Billnass kwa mara ya kwanza kabisa, shout kwanza kwa Wasafi kwa hii sosi ambayo wameweza kufanikisha swala zima la kumfanyia interview Billnass na kumuuliza swala zima la yeye kuhusishwa kwamba ana fulani hivi ana vinasaba ama yeye anatajwa kuwa ni baba mzazi wa mtoto, ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Pia imekuwa ni story ya muda mrefu sana kwamba anatajwa Billnass kwamba yeye ndo baba mzazi wa mtoto huyo. Mimi nataka nikusikilizishe kila ambacho amekijibu Billnass kupitia mahojiano na Wasafi, hapo utaniambia pia una comment gani katika hili hapa. Msikilize Billnass huyu hapa anafunga kuhusiana na hilo. Huyu hapa Billnass.
Mara nyingi sana watu wamekuwa wakiongea mitandaoni, and then kuna watu wengine ambao wamekuwa na comment tofauti kwamba okay, sasa hivi Billnass ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa na familia yake, mkiweza kuzungumza vitu kama hivi mnakuja mnaharibu mahusiano yake, ndoa yake na vitu kama hivyo. Na natamani leo ungeweka clear kuhusiana na issue ambayo imekuwa inazungumzwa sana mtandaoni, kwa sababu umekuwa unahusishwa kwa asilimia kubwa sana, tena wakati mwingine hata imekuwa inafika hatua watu wanaunganisha mpaka picha za kwako wewe pamoja na mtoto ambaye umekuwa unahusishwa kwamba ni wa kwako. So unaweza ukaimake it clear at least basi ikaweza kupunguza labda hizo kelele ambazo zimekuwa inaendelea mitandaoni, lakini kwa namna moja ama nyingine pia kuweka labda misingi au mipaka kwenye ndoa yako, familia yako.
Sasa kwa vitu vichache ambavyo naweza kuvisema, unajua wewe ni binti na kwa mabinti wengi, binti yoyote hawezi kufurahia kuhusishwa na mtu ambaye hajawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Yeah. Nayo. Yeah.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Hamisa. Ilitokea kuna wakati tulikuwa na urafiki sana, akawa na tunakomentiana, tunashauriana baadhi ya vitu, ilikuwa ni urafiki hivyo, hakukuwa na jambo baya lolote, kwa sababu ni urafiki ambao namfahamu ananifahamu.
Mhm.
Ilitokea ya tulikutana kwenye matatizo, nakumbuka wakati wa nilipopata skendo yangu ile ya video, na wao nao walikuwa na kesi yao ya video.
Oh yeah. Mhm.
Kwa hiyo tukatokea kuwa marafiki kwa sababu ilikutana mapolisi manini hivyo, na polisi walikuwa wanatutisha watu wote, tuko watu wengi kipindi kile, umeona.
Oh yeah. Mhm. Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa urafiki, umeona. Baadaye ikaendelea na maisha mengine, kwa hiyo hakukuwa na la ziada zaidi ya hilo. Ikaja hizo story, unajua zilivyoanza, hata yeye mwenyewe mhusika hakupenda, unajua sababu unaona kuna story kama hizi na hizi na hizi na hizi, na mimi naheshimu kwa sababu nimekuwa na marafiki wa kike nikiwa shule, nikiwa wapi, najua namna gani ambavyo inaweza kumtia doa.
Oh yeah.
Sasa imefika level ya mtoto, mtoto ni kiumbe, umeona, na ana baba yake, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo unapohusishwa naye na ni propaganda, unajua mtu akwambia labda Liliume anafanana na mtu fulani, ikiwa inazungumzwa sana hivyo, hata kama hao watu hawafanani,
Mhm. Watu wanaanza kuiaminisha.
yani ni kama mob psychology.
Watu wanaanza kuweka picha.
Mentality, yeah.
Yeah.
Kiukweli, kiuhalisia, ukienda into details, mimi sifanani na mtoto, lakini kwa sababu watu wameshaaminishwa hivyo, na kwa sababu mtu anachagua picha ambayo inaweza ikawa na features za kufanana na yule, kwa sababu haziwekwi random picha.
Oh yeah. Mhm. Mhm.
Kuna baadhi ya picha ambazo watu watachagua za mtoto na watachagua za kwangu, wataziunganisha naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama mtu aim yake ni kutengeneza message fulani, anajiandaa kuanzia anavyotengeneza ile picha ili ikalete maana.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ni propaganda ya watu, na sijui nia au dhumuni ya hiyo habari ilianzia nini, lakini of course mimi mtoto hanihusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia huu wakati ambao nakwambia tumefahamiana
Anajengea mazingira.
Yeah.
tayari, nadhani alikuwa na watoto wake wawili, umeona. Kwa hiyo nimemfahamu akiwa tayari na watoto. Kwa mara ya kwanza namuona, kumfahamu, namfahamu mshikaji kama na watoto wake na hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo kutokea hapo sijawahi kuwa na issue yote na mimi. Watu wote wanaohusishwa, unajua Hamisa rafiki yangu.
Mhm.
Mimi kwa mimi naamini baba wa mtoto ni Diamond, umeona?
Mhm.
Okay.
Na Diamond ni brother ambaye tuna mahusiano mazuri. Ramadhani mwaka huu nilifuturu kwake katika siku moja za Ramadhani, tumekuwa tunaongeaga, tunapiga story, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo kama kungekuwa na dhamira yoyote mbaya au kama kuna kitu chochote, ni vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu au kunini. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi nazungumza kutoka moyoni.
Okay.
Ukiniletea Biblia, ukiniletea msahafu, ukiniletea chochote, huyu mtoto hanihusu kwa namna yote, kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano na mama yake zaidi ya urafiki.
Okay.
Hakuna namna inaweza ikatokea mtu, yani ni jambo, na ndio maana unaona kwenye familia yangu mimi halileti shida kwa mke wangu, kwa sababu
Oh yeah.
Nilikuwa nakuja huko.
hakuna namna ambayo yeye yule mwanamke alikuwa pia ni rafiki yake na anamfahamu akiwa na watoto, akiwa hanifahamu mimi.
Oh yeah.